Tunatambua ya kwamba dirisha kubwa la usajili liliweza kufunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi huu na kuweza kufungwa siku ya tarehe 31 mwezi huu huu wa 8 mwaka 2023, na hapo basi tunatambua kila klabu imeweza kufanya sajili zake na kuweza kukamilisha. Lakini hii siku ya leo kupitia TFF wao wanasema ya kwamba usajili wa Yanga bado hautambuliki. Hii ina maana gani wakati wananchi Yanga wamekwisha kufanya sajili 7 mpaka hivi sasa, huku 5 zikiwa ni zile za kimataifa na sajili 2 ni sajili kutokea hapa hapa nchini Tanzania? Lakini TFF wao wanasema ya kwamba usajili wa Yanga hautambuliki, kwa maana ya kwamba wananchi Yanga bado hawajafanya usajili. Hili limeweza kuwatisha wana Yanga wengi na kuanza kujiuliza ni nini hiki, kwa nini TFF wanasema ya kwamba usajili wa Yanga hautambuliki ili hali Yanga wamekwisha kutambulisha wachezaji wote 7. Basi nakusihi endelea kusalia nasi kwa sababu tunakwenda kukupa mchanganuo wa kwa nini TFF wanasema ya kwamba wananchi Yanga hawajafanya usajili. Ebana, dirisha la usajili limeweza kufunguliwa na litakwenda kufungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi huu kama ilivyokuwa imetangazwa hapo mwanzo. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kufanywa, wala wananchi Yanga hawatakiwi kupanic kwa sababu muda bado upo. Kitu ambacho kinafanyika hivi sasa ni vilabu vyote kuweza kupeleka majina ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi chao cha msimu huu, kwa maana ya kwamba kama kwa mfano wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kupeleka majina ya wachezaji wote walionao na ambao wataendelea kuwa nao kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hali kadhalika kwenye vilabu vyote wanatakiwa kupeleka majina yote ya wachezaji wake wote ambao atakuwa nao kwenye msimu huu. Kwa maana hiyo basi wananchi Yanga bado hawajapeleka majina hayo, lakini muda bado upo mpaka siku ya tarehe 31. Wananchi Yanga wanapaswa kupeleka taarifa zao ndani ya ofisi za TFF na kuweza kupelekwa FIFA, na hivyo basi kuweza kutambulika wachezaji wote ambao watakuwepo kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Kwa maana hiyo basi Yanga wamefanya sajili ndiyo, lakini bado hawajapeleka mafaili yote yanayotakiwa kwenye viwanja vya TFF, na hivyo basi kuweza kuonekana kama mpaka hivi sasa Yanga hawajafanya usajili wowote. Kila mwisho wa ligi wa TFF huwa wanakuwa wana maboresho ya kila kikosi cha timu ambayo ipo kwenye ligi kuu, na hicho ndicho kitu ambacho kinafanyika hivi sasa. Hata kwa zile timu mpya ambazo zimeweza kupanda daraja zinaweza kupeleka majina ya wachezaji wake wote ambao watakuwepo kwenye kikosi cha timu husika kwa msimu husika wa ligi kuu, na hivyo basi wananchi Yanga bado hawajawasilisha majina ambayo yatakuwepo kwenye kikosi cha wachezaji wote wa kikosi cha wananchi Yanga. Ni hayo tu, Yanga bado wana muda wa kupeleka majina ya wachezaji wao wote ambao watakuwa nao kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana mwananchi Yanga usiteseke wala usifikirie kwamba wananchi Yanga hawajafanya usajili. Wamefanya usajili, tena ni usajili wa maana sana. Bana, ni hayo tu, endelea kusalia nasi kwa habari zote za michezo na burudani kila siku masaa 24.